Nandy amezua gumzo sana leo Instagram na Twitter, huko ndiko ambako amezungumziwa sana baada ya kuposti hizi picha nne kwenye peji yake ya Instagram, picha ambazo zinamuonesha akiwa amevalia vazi lenye rangi nyekundu, na ukiliangalia vizuri hili linaonekana kama ni jumpsuit ambalo amelivalia siku ya leo, na wananzengo wengi wamekuja kuizungumzia hii fashion ambayo ameivaa siku ya leo kwamba amezingua na amevaa rangi nyekundu kama anaenda kwenye Valentine Day au kama ni siku ya Valentine Day. So watu wengi wamesema hivyo, na picha ya mwisho kabisa inamuonesha akiwa na Gladness Kifaruka, na yeye pia akiwa amevalia vazi lenye rangi nyekundu na alikuwa kama lina ice hivi, huo urembo ambao unaonekana hapo. Then kwa juu inaonekana kama neno ambalo limeandikwa birthday. So inawezekana leo ikawa ni birthday ya Gladness Kifaruka, na hiyo labda ni dress code ambayo inatakiwa kuvaliwa, yani dress code yenye rangi nyekundu. So dress code yenye rangi nyekundu sio tatizo, lakini shida ambayo watu wengi wameizungumzia na kitu ambacho wananzengo wamekiongelea ni kuhusiana na hii jumpsuit ambayo ameivaa Nandy siku ya leo. Unajua Nandy sasa hivi kwenye fashion anakuja vizuri sana, na kuna watu ambao walianza kusema kwamba Nandy kwenye fashion anaingia top 5. Ukitaja mastaa wa kike ambao wanavaa vizuri sana hapa Bongo, huwezi acha kulitaja jina la Nandy, si ndio? So Nandy siku ya leo amewazingua mashabiki wengi ambao walitegemea avae vizuri sana, na leo inaonekana ni birthday ya Gladness Kifaruka kwenye siku yake kabisa. So hii fashion ambayo ameivaa Nandy ni fashion ambayo ilivaliwa miaka ya nyuma kidogo na baadhi ya mastaa kama kina Lady Jaydee, lakini hapa imefanyiwa modification kidogo, lakini bado ipo katika zile style. So leo inaonekana kama Nandy amevaa kistyle fulani hivi cha TBT, yani kistyle cha kitambo, na baada ya kuposti hizi picha nne akaandika niambie na kuchukia kwa kilugha chenu, yani na kuchukia kwa kilugha chenu. So I don't know alikuwa anamaanisha nini, labda watu wanawachukia au watu watamchukia kwa fashion ambayo ameivaa leo, labda alijua mapema kwamba amezingua kwenye hii fashion. I don't know ni kitu gani ambacho alikimaanisha baada ya kuandika hayo maneno hapo. So ukizungumzia hii fashion ambayo ameivaa, sio fashion mbaya sana kwa mtu ambaye atakuwa ni mrefu, yani angevaa mtu kama Zailisa, labda yule mke wa Haji Manara, hii fashion ingemtoa kwa sababu ni mrefu. Then Zailisa shape yake ipo kawaida, kwa sababu hii fashion pia ambayo amevaa Nandy, hata mrembo ambaye ana shape kubwa haitamkaa vizuri, kwa sababu ni fashion ambayo inachonga sana mwili, na suruali ambayo ipo kwa chini haitakiwi uwe na shape kubwa sana, haitakiwi uwe na shape ya kawaida ndio itakukaa vizuri. Sasa tunafahamu kwamba Nandy ni mfupi, so hiyo ni sababu mojawapo ambayo tunaweza kusema imemfanya asipendeze kwenye hii fashion kwa watu wanavyosema, na ndio maana imekuwa gumzo sana. Na kitu kingine ambacho kinazungumziwa na watu wengi labda ni hii style ya kuonesha mgongo wazi na style ya ua hapa mbele. Labda hakukuwa na umuhimu wa kukaa hili ua mbele ambalo linaonekana hapo. Ni fashion ambayo ilitakiwa tu labda kukaa hivi hivi, kwa ambao wanaitambua jumpsuit hainaga huo urembo hapo mbele. So hii fashion ya ua kama imekuja kujaza hivi kifua na imekuja kuziba nafasi yake ya juu, kama kuna vitu ambavyo havionekani vizuri hapo juu, ukiangalia kifua chake kimezibwa kidogo na hilo ua, na ua limekuja limepanda mpaka huku shingoni. So you can see kuna fashion pia ambayo Nandy hapa ametuongopea kwenye hiki kiua ambacho amekivaa hapo juu. Lakini nimechunguza pia eleni ambazo amezivaa, unaweza kuona ni eleni ambazo zina rangi ya gold, sio silver. So gold na rangi nyekundu sidhani kama ni vitu ambavyo vinaendana. Wananzengo wataniambia vizuri kama hivi vitu vinaendana au la. Lakini pia jumpsuit ambayo amevaa imefika mpaka chini, yani mpaka kwenye miguu kabisa. Kiatu ambacho amekivaa hakionekani, na ndio maana hapo nyuma nimesema kwamba hii fashion ni fashion ambayo inampendeza mtu mrefu, kwa sababu nimemtolea mfano Zailisa. Kama angekuwa Zailisa kiatu kingeonekana, kwa sababu uzuri wa hii fashion inatakiwa kiatu kionekane, lakini kwa upande wa Nandy kiatu hakikuonekana. So you can see kuna vitu ambavyo Nandy hapo hakuvizingatia. I don't know, kuna stylist ambaye amemvalisha leo.
Au amevaa tu yeye mwenyewe kawaida, ameamua kuvaa hivyo na ameona kwamba atapendeza vizuri kabisa. Wengi nimeona wameandika kuhusiana na hii fashion na wengine wameandika pia kuhusiana na iko Kiruga ambacho ameuliza na kichukia kwa Kiruga, unaandika vipi kwa Kiruga chenu? So wengi wameandika, lakini wengi wameandika kuhusiana na hiyo nguo ambayo ameivaa hapo. Sifahamu ni kwa nini Nandy amevaa hivyo, kwa sababu ukirudi nyuma kidogo, kama siku moja iliyopita, Nandy alionekana kuposti picha ambazo zinamuonesha akiwa kwenye mtoko mkali kabisa, na ni mtoko fashion. Kama unaona hii fashion ambayo ameivaa hapa ni fashion ambayo ipo on trending sasa hivi. Kama ambao wanaofuatilia kidogo wasanii wa mbele, mnamfahamu Ciara yule ambaye aliimba This Is How We Roll na Chris Brown, ni moja kati ya fashion ambayo alivaa hapa, na kiatu pia ambacho alikivaa kipo kwenye fashion, yani kipo on trending na kinapendwa na master wengi sana wa mbele, ndio style ambayo wanapenda kuivaa. Lakini pia nilipenda alimechisha miwani na suari, kiatu na nguo zote ya juu na ya chini, na style ya nywele pia ambayo ako nayo ilikuwa ni kitu ambacho kinaendana kabisa. So sifahamu kwa nini Nandy amevaa hivyo leo kwenye tukio muhimu kabisa la birthday ya Gladness Kifaruka. I don't know ni kwa sababu gani, lakini anaonekana kuzingua sana kwenye fashion. Lakini pia ukiachana hiyo fashion, kuna style ambayo alivaa hapa nyuma siku chache tu ambazo zimepita, na ni fashion ambayo ilionekana kumtoa sana sana sana. Izungumzia hii fashion ambayo unaiona hapo, ni fashion fulani hivi ambayo inavaliwa na mastaa wa mbele. Pia picha ilikuwa kali, alichagua nguo kali ambazo ni aina fulani vya suti ambayo ilikuwa na rangi ya kipekee sana. Ilikuwa kama ni suti ya Kichina fulani hivi au ya Kikorea, ndo waga zina design hiyo, na rangi ambayo alichagua ni rangi ya kipekee, rangi ya kitofauti sana. Sasa sifahamu kwa nini leo ametuvalia hivi, kwa nini leo amechagua hii fashion. Bwana Nandy hapa inabidi tukae naye vizuri, atuambie hii fashion ni nani ambaye amemvalisha, ni nani ambaye amemfanya avae vazi kama hili hapa, kwa sababu mashabiki wengi wamezizungumzia vazi na fashion yake ambayo amevaa siku ya leo. So inaonekana leo ni birthday ya Gladness Kifaruka ambayo inafanyika Zanzibar, na nimeona pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram namna ambavyo amehairisha safari yake kutoka kwenye tour yake ya South Africa na kuja Zanzibar kwa ajili ya tukio muhimu na surprise ya best yake wa karibu kabisa Gladness Kifaruka. So inawezekana ni birthday kabisa, na ndio maana niliona hapa inaonekana kabisa happy birthday Gladness Kifaruka. So design fulani hivi kama ametoboa siri kwamba hilo ndio tukio ambalo birthday inafanyika, lakini pia tumefahamu kwamba leo ni birthday ya Gladness na hapo inaonekana yupo naye kwa pamoja. So maybe ni vitu ambavyo vimemtaka avae tu leo, kwa sababu labda alikuwa na haraka akushona, ndio maana akavaa hilo vazi, au naweza nikasema huo vazi, mimi sifahamu bwana, lakini huo ndo mtoko ambao Nandy amevaa siku ya leo. Na leo on comment section uweze kuniandikia umelionaje hilo vazi la African Princess Nandy ambalo amelivaa siku ya leo, unaliona vipi? Let me know on comment section, uweze kuniandikia. Make sure subscribe and turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.